Kuna mtu ameingia huko ndani? Ah.
One, two. Weka simu chini. One, two. One, two, twende. One, two. One, two. One, two. One, two, twende. One, two. One, two. Oya, tushuke. Tushuke.
Acha nichukue miwani yangu.
Jina yangu naitwa Pastor Sarah Wanjiru Kamau. Mimi nahudumu katika hapa Ikinu tukiwa na mume wangu ambaye anaitwa Reverend JB Kamau. Sisi tumekuwa wachungaji wa huyu mama ambaye ametuacha. Leo kumekuwa na kisaga ya mama kurushwa shimo la maji na kijana wake ambaye walikuwa na furugu juu ya aliingia katika dini ambayo ilikuwa ni kama ni potofu na walikuwa na shida na yeye. Kwa hivyo nakumbuka siku moja huyu mama, Mama Wambui, tunamuita Mama Wambui, alikuja kwangu na akanielezea ile mambo ambayo anapitia kwa sababu ya ile mambo kijana wake ashaingia amejihuzu nayo. Kwa hivyo imekuwa ni jambo sio nzuri, lakini yote tunamwachia Mungu.
Kwa majina naitwa James Ajula, Fire Officer, Kiambu County, Githunguri Sub County. Tulipata simu mida ya saa 9 kuwa kuna mwili umeanguka kwa borehole. Ilibidi tuje tufululize kwa haraka sana. Tulipofika tulishukuru wananchi kwa kutuelezea yale yaliyojiri hapa. Ikabidi tufanye uchunguzi wetu. Baada ya kumaliza uchunguzi wetu, tulipata miili mbili, moja mwanaume, moja mwanamke. Ya kwanza tumetoa mwanaume, ya pili tumetoa mwanamke.
Ni Anton Ajenga. Kuna msaa ulitokea kwa hii kijiji ya Kifafu Gituaba. Pale tulipata mama na kijana walianguka kwa shimo la maji, lakini kwa vile uchunguzi ulifanywa na wataalamu CID, Kenya Police na wana Council of Fire walikuja na wakapata ni ukweli, na wameokoa hiyo miili na imepelekwa nyumba ya kuhifadhia maiti kule Mukoe Githunguri. Ile ilifanya hao watu waingie kwa shimo. Hakuna mtu kwa saa hii ako na jambo la ile kitu ilifanya, lakini kufikiria tukafikiria pengine hata ieleweki vizuri ni nini ilifanya wote wawili wae pamoja na wae kwa shimo. Kwa saa hii wametolewa, hiyo miili yote imetolewa. Kijana ndio alitangulia naye mamake ndio alifuata, na tayari wote wamepelekwa nyumba ya kuhifadhia maiti ya Mukoe Githunguri. Umri wa mama ni kama 70 naye kijana ni 45.